Mikakati ya kuwatafutia ajira vijana wenye ujuzi wa kiufundi hasa katika mataifa ya kigeni. Washikadau wanaohoji kuwa mfumo wa CBC utazalisha vijana wengi wenye ujuzi, hivyo serikali lazima ihakikishe kuwa wanapata ajira na njia za kujiendeleza. Katika zoezi lililoandaliwa chini ya Global Face, zaidi ya vijana wapatao 500 wa Machakos wanatarajiwa kupata ajira katika mataifa ya Uarabuni.
Government should actually look for more vacancies within and outside, because this will give them an exposure. Because once you go outside to work, of course, specifically you are going specifically for skills. And we request the national government also to promote the skills. Many people in the country underlooked the idea of skilled work. They were looking at it as if it is not a well-paying job. They are looking at it as a job which is for the people who are in the lower category, and the money they get from it is very little. But you can see those people who are going to get those jobs, they are going to benefit. So we will ask the government also to promote much of these skills which are being offered. We say that because we have done a lot of research. In a country like China, in their junior secondary section, the vocational training lesson is compulsory in their junior secondary. Once you go there, then you can choose. That's a way of inducing our students to know that the need to have people have skills in this country.
Nilikuwa nasomea hapa mambo ya engineering mwaka wa 2013, nilikuwa nafanya plumbing na from there niliingia huku nikaanza kufanya vibarua vibarua huku kwa manyumba huku kufanya plumbing up to now. Sasa nikasikia kuna kazi ya serikali iko ya kwenda majuu. Ndio nimekuja sasa nifanye interview nione kama naweza faulu. Matarajio yangu ni faulu, niende nifanye vyema, niende nikuje nijenge nchi yetu.